Hello everyone, na leo story kubwa kabisa ni kumuhusu Tanasha Donna aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, mama wa Naseeb Junior. Watu wengi sana wanapenda kufuatilia kile kitu ambacho Tanasha amekifanya au kile kitu ambacho Tanasha amekiandika moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Kama tunavyojua, Tanasha sio mtu ambaye anaposti mara kwa mara kupitia akaunti yake ya Instagram. Huwa anaposti vitu ambavyo vinakuwa ni exclusive, lakini kupitia Insta story ya Tanasha Donna ndio sehemu ambayo anachukua muda wake na kuposti video pamoja na picha mbalimbali ili kuwaridhisha mashabiki zake ambao wanamfuatilia kila kukicha. Lakini siku ya jana kuna kitu cha pekee kabisa ambacho T Donna amepata kukiandika moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram. Mara tu ukiingia Instagram unakutana na caption ndefu kabisa ambayo Tanasha Donna ameweza kuiandika siku ya jana. Basi moja kwa moja siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram tulivyoingia tu kwa Tanasha Donna tukakutana na picha na pale chini akawa ameandika caption ndefu sana. Hivyo basi tukawa tuna shauku kubwa sana kujua ni nini ambacho Tanasha Donna amepata kutuandikia siku ya jana. Ukitaka kujua ni nini, basi moja kwa moja ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Minya alama kengele tuweze kuwa pamoja kabisa. Jana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, Tanasha Donna alichukua nafasi yake na kuwashukuru watu mbalimbali ambao wanaendelea kusupport kile kitu ambacho Tanasha Donna anakifanya. Mara ya kwanza kabisa tulivyomfahamu Tanasha Donna alikuwa ni modo. Of course tayari ameweza kuhusika kwenye video mbalimbali za wasanii, kwa mfano Alikiba, lakini tulikuwa tujui kama Tanasha Donna ni msanii mpaka alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz, ndipo ambapo Tanasha Donna alipoanza kuachia ngoma zake mbalimbali. Lakini ngoma ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana Tanasha Donna nchini Tanzania ni ile ngoma ambayo amefanya na Mbosso. Alipotoka na Mbosso akaja na Diamond Platnumz, ngoma kubwa kabisa ambayo inaitwa Gere. Lakini watu walikuwa wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna baada ya kuachana na Diamond Platnumz, muziki wake pamoja na shughuli mbalimbali anazozifanya zinaweza zianguke chini, kwa sababu watu wengi walihisi kwamba kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Tanasha ni kwa sababu yuko juu ya mgongo wa Diamond Platnumz. Hivyo basi yale mafanikio yake yote watu walihisi kwamba ni sababu ya Diamond Platnumz. Basi miezi miwili baada ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana, Tanasha akaweza kuachia ngoma ya Sawa. Na hii ngoma inakubalika sana na ni ngoma ambayo inapendwa sana East Africa pamoja na sehemu mbalimbali. Toka ilivyotoka Tanzania ilishika trendi namba 3, lakini pia kuna nchi tofauti tofauti za Afrika ambazo hiyo ngoma ilifanya vizuri kabisa. Hii ngoma ni ya Sawa. Siku ya jana Tanasha Donna amepata kuelezea mambo mbalimbali ambayo amekuwa akipitia kama msanii wa kujitegemea. Kwa mfano sasa hivi Tanasha Donna anajitegemea yeye kama yeye pamoja na mameneja wake, lakini anasema kuna watu ambao walikuwa wanashirikiana nao katika kazi na hao watu walikuwa hawawezi kumsaidia mpaka watake rushwa ya ngono. Hayo ni maneno ambayo Tanasha Donna siku ya jana ameweza kufunguka na anasema kwamba hapendezwi kabisa na watu wenye tabia hiyo, kwamba hawawezi kumsaidia mtu mpaka rushwa ya ngono. Lakini pia ameendelea na kusema kwamba anashukuru sana kuona upendo anapokea sehemu mbalimbali nchini Kenya, kwa sababu sasa hivi kila sehemu ambayo Tanasha Donna akienda basi anaona watu mbalimbali wanaimba wimbo wake wa Sawa, lakini pia wanaimba nyimbo nyingine za Tanasha Donna. Hii anasema kwamba inampa nguvu sana ya kuendelea na kutokata tamaa. Hayo ni maneno ambayo Tanasha Donna alipata kufunguka siku ya jana. Lakini kitu ambacho kimeleta mashuko makubwa ni pamoja na watu wakubwa ambao wanashirikiana na Tanasha Donna kuhitaji rushwa ya ngono ili Tanasha Donna aweze kuendelea na kazi zake za muziki. Lakini Tanasha anasema hapatani na hao watu na ameepukana na hao watu baada ya kugundua tabia zao. Hiyo ni exclusive kabisa ambayo Tanasha Donna alipata kutuachia siku ya jana, na kila mmoja amemshauri Tanasha Donna Aweze kufocus kwenye muziki, kwani yeye asikatishwe tamaa na mambo madogo kama hayo, aweze kufocus na aweze kutoa vitu vikali kabisa. Lakini Tanasha Donna tukumbuke kwamba ni mama wa mtoto mmoja, hivyo basi hata hao managers pamoja na watu mbalimbali ambao wanamtamani kimapenzi Tanasha Donna itabidi wajifikirie kwamba Tanasha Donna anafanya vile kwa ajili ya yeye na mtoto wake waweze kuwa na maisha mazuri. Hapo chini kuna nafasi yako kubwa kabisa kwa wewe mtazamaji wa Hot Chamber TV. Kama leo hii ungepata nafasi ya kumshauri Tanasha Donna, unahisi ni bora aweze kupumzika na aweze kufocus na malezi ya mtoto wake, au aweze kuendelea na muziki lakini aepukane na watu ambao wanahitaji vitu vya ziada kutoka kwake? Hapo chini utaandika komenti yako. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie Jumatatu njema kabisa.
Touch of Rich Star. Touch of Rich Star.